Ni Star Extension Media Pro, tumevuka maji. Tumekuja mji ambao, tumekuja kwenye wilaya ambayo hauwezi kuvuka bila kulipa hela. Yaani ukipita kwenye pantoni unalipa pesa. Yaani ukipita darajani unalipa pesa. Tumekuja Funga Kazi Modern Taarabu New Highway Arena kwa ajili ya kujua jambo gani ambalo linafanyika usiku wa leo. Leo tupo na usiku wa kutamba na tuzo pamoja na uzinduzi wa nyimbo yao mpya kabisa ambayo inasema kwamba mjini haonekani. Sasa hapa tupo na waigizaji ambao waliweza kushinda tuzo ambazo zilifanyika Kigamboni Awards 2023. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuwahoji na kuweza kujua mawili matatu ambayo wao na wao wamejisikia vipi kuwa hapa. Asha Shebe, karibu. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Nasikia furaha tu.
Umependeza?
Asante.
Huyu anaitwa Asha Shebe, aliweza kushinda tuzo ya mwigizaji bora wa kike chipukizi. Asha Shebe, huu usiku wa leo unaitwa usiku wa kutamba na tuzo. Kwanza wakati unapokea taarifa hii ulijisikiaje wakati unapewa mwaliko huu?
Wakati napokea taarifa nilijisikia furaha sababu kitu ambacho sikukitegemea alafu na jana nimekipata. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana.
Okay. Unamzungumziaje Captain Temba, Mchaga wa kwanza kuimba taarabu, kuweza kufanikisha jambo kama hili la kuweza kuwa organize washindi wa tuzo wote pamoja na kualika katika usiku huu ambao kuna matukio mawili makubwa, wa kutamba na tuzo pamoja na kuweza kuzindua nyimbo mpya ambayo inasema kwamba mjini haonekani?
Kwanza kabisa Mungu ambariki sana kwa hichi alichokiandaa, ni kitu kikubwa. Kuandaa dina kwa sababu ya usiku wa tunzo kwa sababu yetu. Mungu ambariki sana na endelee kuwa na moyo huo huo. Captain Temba ni mpambanaji, ni mwimbaji mzuri, hakuna Tanzania hii kama Captain Temba.
Wanasema kwamba kuna waimba taarabu alafu kuna Captain Temba. Yaani kuna watu wa taarabu alafu kuna Captain Temba. Umejipanga vipi kuweza kuisikiliza nyimbo yao mpya ambayo inaenda kwa jina la Mjini Haujulikani?
Nimejipanga kuisikiliza kwa sababu ni mpenzi wa taarabu. Kwa hiyo nitaisikiliza kwa umakini na hakika nitaipenda sana.
Asha Shebe Mzaramo?
Ni Mzaramo original.
Kwa mambo ya pwani hapa ndio nyumbani.
Yamefika. Yaani hapa ndio nyumbani kwake. Leo kutimbulika mpaka asubuhi.
Asha Shebe, baada ya tuzo zimeshafanyika, ni nini kipi au ni ujio upi ambao unakuja nao kuweza kuwakonga mioyo mashabiki zako?
Kuna vingi vinakuja, mtaviona sio muda mrefu. Kuna mambo mengi yameandaliwa na mabosi zangu. Mjiandae kuona vitu vizuri kutoka kwangu maana sio padogo.
Asha Shebe, upo kwenye tamthilia hiki kipindi?
Hapana, sipo.
Kwa nini haupo?
Napumzika kidogo.
Unapumzika kidogo. Yaani Asha Shebe ana pesa nyingi mpaka dili za tamthilia zikija anasema amepumzika kidogo. Nini siri ya urembo?
Natunzwa.
Eh?
Natunzwa.
Asha Shebe anasema anatunzwa. Kuona nyinyi madada ambao mjapata kuwatunza, tuwapeni pole maana mjini hamuonekani, mjini hamjulikani kama Captain Temba anavyosema. Asha Shebe, neno la mwisho la kuambia mashabiki zako na la kuwaasa, la kuambia nini kipe kinakuja la mwisho?
Mashabiki zangu cha kuambia kikubwa, msubirie vitu vizuri kutoka kwangu. Kuna kazi mbele yangu inakuja, ni mzuri, mtaipenda. Kwa mabosi zangu, kwa wote ambao wananifuatilia kwenye kazi zangu, mashabiki zangu wa Instagram, Facebook, TikTok na sehemu zingine zote. Subiri vitu vizuri kutoka kwangu, maana nimejipanga huu mwaka, sitaki kujiangusha.
Hebu onyesha tuzo yako ione, soma kaka Kizembe. Jamani, hii ni tuzo yake. Huyu ni mshindi wa mwigizaji bora wa kike chipukizi. Asha Shebe, asante sana.
Asante.
Okay, tulikuwa na Asha Shebe. Asha Shebe, mshindi wa tuzo ya mwigizaji bora wa kike. Na sisi Star Extension tuko hapa. Kama wanavyojiita wao ni funga kazi Modern Taarab, na sisi tumefunga kazi hapa kuhakikisha kwamba jambo linakaa vizuri. Hapa kuna waimbaji wengi maarufu, kuna Amigo, kuna Hadija Kopa, Malkia wa Mipaso. Kwa hiyo wewe usibanduke hapa Star Extension kwa sababu tumekuletea vitu vizuri, tunakuletea vitu ambavyo wewe unavipenda. Baadaye.